Maalim Kaisi TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.
Niko na shekhe wa mkoa wa Mtwara. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Shekhe, tuna furaha kubwa kuungana nawe kutoka mbali ulikotoka kufika hapa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vyema shekhe tufahamu majina yako kamili.
Naitwa Jamaluddin Salim Chamwi, Sheikh wa mkoa wa Mtwara.
Ni Shekhe Jamaluddin Salim Chamwi, ni shekhe mkuu wa mkoa wa Mtwara. Shekhe, kwanza sisi tuna faraja kubwa sana kukuona kuwa umetoka ulikotoka masafa marefu, umekatiza katika mkoa mwingine wa Lindi na umefika katika hii wilaya. Labda shekhe, tufahamu una lipi la kutuambia, kwa sababu hudhuri ni kubwa na nyinyi mashehe zetu mmefika, nasi tunategemea kuteka elimu kwa migodi ya dhahabu, tunasema ni migodi inayotembea. Sasa una lipi shekhe la kutuambia hudhuri hii tulionayo?
Kwanza ni jambo la muhimu sana kwamba Waislamu wanakutana pale pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaeleza haya muda mrefu kwamba watu wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanatembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanakaa pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi mapenzi yake Mungu yamewathibitikia watu hao. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake katika hadithi al-Qudusi sasa, ambayo anasema wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya walmutajawirina fiya walmutajalisina fiya walmutabadhilina fiya. Yani hii nafsi ya kule kukutana tu Waislamu pahala pamoja namna hii, hata kama asiongeze jambo lolote, jambo la ibada lingine, kule kukutana kama Waislamu kwa nembo ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hivi shekhe, wanataka kutuambia mfano kwa watu waliotoka Mtwara, Msumbiji, Morogoro, pahara kwengineko, tukafika tu hapa kwa nembo ya Uislamu, tusiseme chochote chochote, wanataka kutuambia tunapata hilo sasa?
Naam, si jambo dogo hilo. Kule Waislamu kukutana mara pamoja peke kwa ajili ya la ilaha illallah, yani kwamba tu wamekuja hapa, wamekuja kusalimiana wenzao, wamesalimiana, wameangaliana kwa tabasamu na kufurahi, ni jambo kubwa sana. Ile yenyewe peke yake lina malipo hapa peke yake. Sasa ongeza na mengine yote ambayo yanafanyika hapa. Tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunamsalia Mtume, tunaleta dua mbalimbali, kheri nyingi na baraka nyingi tunatarajia, na kama ahadi ya Mtume ilivyosema kwamba tunatarajia tutoka hapa madhambi yetu tumefutiwa na haja zetu tumekidhiwa za duniani na akhera.
Ndivyo hivyo, tuko na Shekhe Jamali Salim Chamwi, shekhe mkuu wa mkoa wa Mtwara, na bado endelea kubaki nasi, fuatilia, na bado hadhara yetu inaendelea, haijesha, muda si mrefu itaendelea. Tunabadilika tu kwamba tulikuwa mngo ya kwanza katika kongamano, mashekhe walisema, lakini pia tukawa na mngo ya pili na sasa tuko mngo ya tatu hii ila alfajir. Sasa basi shekhe, katika hili wako watu kwa maksudi ama hatujui kama ni kwa maksudi au kuamua kuipotosha jamii, wanatuambia haya majambo hayafai, haya majambo wakati mwingine wakibidaisha, wakati ili shekhe, si unalizungumziaje?
Yani kikao kama hichi, kikao kuna anasema, kuna mtu anataka kusema, wazee watasema vingine, tutatumia hoja za istimbati na nini, lakini nasi zimekuja waziwazi katika vikao vya dhikri bana, imekuja nasi wazi wazi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye aya za Qur'ani, hadithi za Mtume ziko wazi wazi. Hazina ubishi hizo, hazina watasema mengine, watasingizia mengine watasema, lakini huwezi kuvipinga vikao vya namna hii. Majalisu dhikri imekuja wazi kabisa, wazi wazi kama majalisu dhikri. Hatuwezi, hatuna ubishi kabisa juu ya hili. Utasingizia mengine, utasema maulidi, maana yake usema utakuta nasi ya wazi wazi maulidi, labda utasema hakuna. Unaweza ukasema namna ya angalau, lakini majalisu dhikri wewe unapokupita hata kidogo, labda utasema jingine tu.
Ndio wanawazuoni wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia al-ulamau warathatul anbiya fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama walakin yuwarrithu al-ilma. Sasa hapa sisi tunategemea kwamba ni muongozo wa ilmu kutoka kwa mashehe zetu. Sheikh Jamali, nafahamu majukumu ni mengi na bado una uchovu na hadhira inataka kuanza, lakini labda tufahamu jambo moja Sheikh. Ni shekhe ambaye tunakupenda, tunakufuatilia katika majambo mbalimbali. Sheikh, alau kwa muktasar tufahamu historia yako Sheikh.
Mimi naitwa Jamaluddin Salim, ni mtoto wa mwisho mwisho katika familia ya Salim Balimusi. Maana babangu naye alikuwa ni ustazi, mwalimu, naye alikuwa anafundisha madrasa, ijapo hakunifundisha yeye, hakunisomesha yeye. Mimi nimelelewa na kwa mjomba. Nilelewa kwa mjomba, nimesomeshwa na mjomba wangu katika kijiji cha Mnolela Lindi vijijini. Baadaye nikasafirisha nikaja kwa shekhe wangu Sheikh Qasim bin Abdallah Qasim Mingoyo, nikaendelea pale na masomo. Baadaye nikaja Dar es Salaam nikajiunga na Sheikh Wesu Shah Akamili wa Dar es Salaam pale Temeke, na darasa kingine ilikuwa akifanyia kule Somali Street Kariakoo.
Na katika jumla ya elimu zako tunaona Mwenyezi Mungu ameitilia baraka, na sisi tunaendelea kuomba kwa sababu Sheikh, si vizuri wanasema kumsifu mtu, lakini mimi nasema acha tukusifu. Moja ya jambo ambalo mimi binafsi toka nikiwa mdogo mpaka hivi, tawadhu kwako Sheikh iko pana, na sisi tunakuombea Allah uendelee kubakia hivyo kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iko qila waqala, baadhi ya watu wakisema Sheikh ni mtu wa mwenyeji wa Songea, kwa wengine wakisema. Sasa hapa usahihi ukoje Sheikh?
Usaini kama vile nilivyoeleza, Songea nilikwenda kwa kipindi tu, nimekaa kule takriban miaka 10 na kitu nikitokea Mtwara. Nimekaa kule karibu miaka karibu 10 na kitu nimekaa kule. Bahati nzuri kule nimejenga kule na kijumba changu kule. Alhamdulillah nikaolea na Mungu akanibariki kupata watoto watatu wa kike. Sasa labda kwa sababu nimekaa muda mrefu ndio watu wengine wanaweza kudhani kama ni mwenyeji wa Songea. La, mimi ni mwenyeji wa Lindi, hasa ni mkoa wa Lindi. Lakini sasa naishi Mtwara. Ujue kwamba pia mkoa wa Mtwara na Lindi ni mkoa mmoja tu. Lakini katika kugawanya mimi nikakuta sehemu niko Mtwara, sehemu niko mkoa wa Lindi. Jamaa zangu wengine wako katika mkoa wa Mtwara, jamaa zangu wengine wako mkoa wa Lindi.
Na jumla ya ndugu zetu katika familia ya kwako ni hawa watatu tu au kuna na wengine katika watoto?
Na watoto 13. Nilikuwa na watoto 13, mtoto mmoja amefariki, nimebakiwa na watoto 12. Asante. Na falillahi alhamdu, na watoto namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli ni neema kwa kweli. Sijapata katika hawa watoto wangu wote, namshukuru Mungu mpaka sasa, mpaka leo ninavyozungumza sijakuwa na mtoto ni si binti si wa kiume ambaye ninatabika naye kwamba anielewe. Namshukuru Mungu, na huyu ni miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amenineemesha hizo, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shekhe anasema hilo manake wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ongera sana Shekhe, ongera. Sasa katika hili manake Shekhe anatupa wasifu, na labda dada zangu wako wangapi? Inawezekana mfuatiliaji ili akataa kujua dada zetu, kaka zetu. Unajua wewe ni shekhe wetu, ni kioo chetu. Sasa si vibaya tufahamu hilo Shekhe.
Mimi na watoto wa kike karibu wa 6 hivi. Wengine wote wabakia ndio wanakuwa wa kiume.
Mashallah, ni jambo bora na ni jambo la kujifakhiri kwa sababu ni mashehe zetu. Ni vyema tufahamu haya na yale, kwa sababu ni muda mrefu amekuwa shekhe akihudumu katika haya, lakini ndani ya Masjid Nur pale Chikongola shekhe amekuwa na darsa kubwa miaka 50.
Takriban miaka 50 pale niko. Miaka 50 naendesha darasa.
Mashallah.
Ijapo haikuwa ni ile Masjidi Nuri ya Chikongola, ile nikitoka nimeanza nipo masomoni nikaanza kusomesha, japo kama sikuanzia pale, lakini pale ndio muda mrefu sana. Naweza kusema ndio kituo changu pale, kituo kile, kituo cha dawa, nifanya kazi kituo cha dawa. Baadaye tukaanzisha pale taasisi inaitwa Mtwara Islamic Development Center, mimi nikawa ni mwenyekiti wake katika kipindi cha miaka 22 naongoza ile taasisi ambayo inamiliki shule ya sekondari ya Amana, Amana Islamic Secondary iko pale Mtwara mjini, katikati ya mji, na falillahi alhamdu, na ardhi nyingine kubwa kabisa eneo karibu jirani ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani.
Kwa hiyo niko siku nyingi
Mashallah, na hii taasisi bado mpaka sasa iko.
mpaka sasa hivi, isipokuwa mimi nimeachia nafasi kwa sababu nilichukua muda mrefu, basi nikaomba wenzangu waridhie sasa tumtafute kijana wewe pale, falillahi alhamdu. Sasa tuna kijana wetu mmoja pale ndio mwenyekiti. Na lakini isipokuwa sasa baada ya kutoka kwenye nasema napumzika, nikakabidhiwa jukumu ile Mheshimiwa Mufti, basi hatuna njia tena ya kutii katika hili. Na hudumu katika njia zingine sasa.
Shekhe, tunashukuru sana na tunapata istifada kubwa tukifaidika pamoja nawe, na bado hamu yetu haishi, ingawa kwa sababu tuko katika jambo, hamu yetu kubwa siku moja tufunge ziara maalum kuja ofisini kwako kwa sababu ya kupata haya na yale.
Haina neno. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Tunashukuru sana na tutakuja maalum kwa sababu hiyo.
Inshallah.
Lakini Maalim Kaisi Online TV kwanza natoa shukurani kwako Shekhe kwa katika haya.
Haina neno.
Labda tu neno moja la mwisho Shekhe, kuwaaga na kuwaambia wafuatiliaji wetu, nawaambia nini katika namna ya kuwahusia?
Naloagiza kwamba haya ni mambo yetu sisi Waislamu, ni muhimu sana. Huwezi kujua, sio na sisi tunaamini hivyo, kheri nyingi na baraka nyingi hasa ndani ya nchi kote mwingine, lazima vikao hivi viwepo. Tukikosa hivi hatuwezi kuwa katika kheri kabisa, hasa kwa vile sisi tulishakuwa na nembo ya Uislamu hiyo, tukaja fika pahala tukaachia hivi. Na huwa mara nyingi wanaambia wanaofanya shughuli hii. Ni bahati nzuri nipata historia ya shughuli hapa, ina kipindi cha miaka 120 tangu ianzishwe. Sasa kwenye vitabu sisi tunafundishwa kwamba ni katika mafundisho ya Uislamu, Mtume alikuwa anamwambia sahaba mmoja, usiwe la takum mithla fulani kana yaqumu al-laila fataraka al-qiyama, usiwe kama fulani aliyekuwa anasimama wakati usiku kufanya ibada baadaye akaamua kuacha. Pale wanawachuoni wetu katika vitabu vyetu fika watuambia wayukrahu tarku ibadati ni'tadahu, ni karaha kuacha ibada ambayo alifanya kawaida, kajipangia mwenyewe, si jambo ya lazima, mwenyewe kajipangia, maana si faradhi kufanya vikao hivi, si faradhi, si lazima kwa ukiacha unapata dhambi, lakini wewe mwenyewe ukajipangia kwa kila siku unafanya, alafu bila sababu yote ya msingi ukaamua kuacha, ni kitu kibaya sana. Asante.
Shekhe, tunakushukuru sana. Ndivyo hivyo ambavyo tunavyoweza kutamatisha na shekhe wetu wa mkoa Shekhe Jamali Salim Chamwi, na mengi ameweza kutuambia na mengi tumeweza kupata istifada. Insha Allah, endelea kufuatilia channel yako Maalim Kaisi Online TV, na hivi sasa tunataka kuanza jambo letu mubasharatan. Bado endelea kubaki hapo hapo, endelea kufuatilia hadhara yetu hii ya wanatalika katika eneo la Kilwa Miteja. Bado endelea kubaki hapo insha Allah taala ila alfajiri biidhnillahi alkarim. Endelea kubaki hapo. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran. Asante. Asante. Shukran. Asante. Shukran. Asante.